Kama tulivyosema kwamba Mwakinyo kwa Afrika na tunaizungumzia dunia kwa ajili ya Mwakinyo, hakuna anayemweza. Na Watanzania wote tunataka kuambia karibuni sana. Hii haijawahi kutokea, Mwakinyo amejipanga. Na mimi nimechelewa kwa sababu nilikuwa kamati ya ufundi, nadhani mnaelewa maana ya kamati ya ufundi. Hapa nilipo kuna vitu nimeshalishwa kwa ajili ya Mwakinyo. Kwa hiyo huyo nyuma huyo naomba iandaliwe machela au ambulance ya kumrudisha nyumbani, maana mimi ninavyomjua Mwakinyo atampiga ngumi tatu. Atampiga ngumi moja inaitwa CIG. Atampiga ngumi ya pili inaitwa One Kibadachi. Na atapiga ngumi ya tatu inaitwa Niagieni Isaac Kisutu au makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kijana wangu Mwakinyo yuko vizuri, na naomba Watanzania pamoja na serikali ya John Pombe Magufuli imsupport. Huyu ndio ramani ya taifa. Nchi hii tuna watu watatu tu, wasanii watatu wakubwa au wanne wakubwa. Wasanii hawa wa kwanza yuko Steve Nyerere, wa pili yuko Samatta, wa tatu yuko Diamond, wa nne Mwakinyo. Na asante sana.
Kutokea. Lakini pia nishukuru uongozi wa mkoa wa Tanga kuanzia mkuu wa mkoa wangu na uongozi wake unaofuata wote kwa kunionyesha support kubwa sana kuliko fight zote. Lakini pia kwa mapenzi makubwa sana nilishindwa kutangaza tiketi kwa sababu kuna vitu nilikuwa nashauriana na akili yangu pamoja na management pamoja na Family Federation ambao ni sponsor wameingia partner katika hili jambo, na pamoja na sponsor wote tumekubaliana kitu, lakini tukakosa maamuzi sahihi. Sasa kwa ngumi Tanzania zimetupwa sana. Yaani sisemi kama zichezeki, fight zipo, lakini hazina thamani kama zinavyothaminiwa mipira na michezo mingine. Ningependa kutumia nafasi hii kwa ukubwa huu, pambano langu mimi kusiwe na viingilio, kwa sababu lengo ni kuhamasisha boxing, watu waipende na watu support. Lakini kama ningekuwa nataka kupata hela kwenye boxing nisingecheza Tanzania leo, ningekwenda kucheza Marekani ningepata hela. Lakini lengo ni kuhamasisha mchezo nyumbani ili machampioni wanaokuja nao wawe na nguvu kama ambayo tunayo sisi sasa. Kwa hiyo kuna watu hawawezi kufika ulingoni kwa sababu viingilio vitakuwa vikubwa, lakini nataka niondoe viingilio, kuwe na utaratibu wa tiketi, lakini kutakuwa na design ya kupatikana kwa tiketi hizo ili kuepusha fujo. VIP atapata nafasi ya VIP na watu wa kawaida, lakini kutakuwa na tiketi ambazo zitatolewa, utaratibu atautangaza promoter hapo baadaye. Lakini kwa moyo wangu nimeamua kulifanya hili jambo ili kupata support ya Watanzania waone kuna ugumu kiasi gani maboksa wanakutana nao ulingoni tofauti na wacheza mpira 19 uwanjani, kwa sababu akiumia Samatta leo ataingizwa mchezaji mwingine, lakini timu ikishinda inasifiwa timu ya taifa. Akiumia Mwakinyo ndo kapigwa, ndo imepigwa Tanzania. Kwa hiyo maboxing tuna changamoto kubwa sana tunapokuwa uwanjani kuliko mchezo mwingine wowote, lakini hatutaki kuaminisha watu kwa maneno. Ndio maana tumejaribu kusema tushauriane, tusiweke viingilio ili watu waje waone watu wakisema wanamaanisha nini. Kwa ni hayo tu, nataka support yenu kikubwa. Nimetoa viingilio, lakini nataka kuona uwanja umejaa pale na tiketi kila mtu amepata. Asanteni sana.
Sisi wa Filipino hatupendi kuongea. Sisi tunataka kuonyesha na nani atashinda. Sababu wengine wanaongea sana lakini hawajui Tina Mpei. Ndio maana tusubiri tu hiyo siku tarehe 29 ndio tutaona. Ndio atasema hivyo.
Okay naman sila, mga friendly.
Sasa
At saka
anasema watu wa Tanzania wako vizuri lakini tutasubiri tarehe 29. Ndio atasema hivyo.
Maandalizi yako.
Paano ka daw nag-prepare para sa boxing laban na to?
Nag-hard training kami ng matagal.
Alifanya nini mazoezi ya nguvu mpaka kashazoea sasa hivi nini ngumi. Sasa hivi Mwakinyo atasubiri tu, ataona tu siku hiyo. Ndio nasema hivyo. Lahat ng mga tao sasabi na mas mabilis kay Mwakinyo, anong masabi mo doon sa boxing?
Good luck na lang sa laban namin. Manonood na lang sila.
He's saying good luck to Mwakinyo. Bahati nzuri kwako tu. Bakit? Bakit daw na good luck sa kanya?
Siyempre pag ano ko.
He came here to win.
Yeah.
That's the main thing.
Kaya pag ano na ko na mananalo ako, pagsikapan ko.
So alikuja hapo kushinda, hajaja huku kushindwa. Ndio maana Mwakinyo bahati yako tu. Ba't mo ayaw magsalita masyado? Sabi mo, dahil di ka masyadong sasalita, dahil papakita na lang sana.
Hindi ako na masyado nagsalita, papakita ko na lang sa laban.
Anasema hataki kuongea sana, ataonyesha tu, hapendi kuongea. Ano daw ginagawa mo bago ka umakyat sa ring na para manalo ka?
Na nagdadasal ako sa Panginoon.
Ana mambo ya Mungu tu kama ashinde. So Tinampay ana speed kuliko nani huyo Mwakinyo, hata nishamsahau jina. Mwakinyo, yani huyu Tinampay ana speed yani nzuri kuliko yani Mwakinyo. Mwakinyo yeye mrefu sawa, yeye mrefu. Afu sisi najua Tinampay ni mgeni sawa, lakini Tinampay ana speed kuliko nani Mwakinyo, ana nguvu. Ndio hiyo. Simuogopi Mwakinyo, naogopa Mwakinyo vipi? Hata jina lake nimesahau. Nimekumbuka sasa hivi, umenikumbusha bana jina Mwakinyo. Sasa yani hiyo baada ya hiyo tarehe 29 kila mtu atamsahau Mwakinyo, atamkumbuka Tinampay.